Katika ulimwengu wa kiroho kila kitu kilishafanyika, mambo yote Mungu alishayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi ambacho inabidi tukijue au sisi ambacho inabidi tujifunze ni sisi kuweza kujua yale yaliyofanyika tayari kwenye ulimwengu wa kiroho ili tuweze kujua tunaishi na au tunayachukua vipi yale ili tuweze kuyaleta kwenye maisha ya kawaida. Hapo ndipo mind inapoingia, hapo ndipo soulish inapokuwa ina nini inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana akili zetu tuweze kujifunza, tuweze kurepent, tuweze kujua yale ambayo Mungu alishayafanya kwa ajili yetu, na tuwe tayari, mioyo yetu iwe tayari kuweza kuyabeba yale na kuweza kuyaishi katika maisha yetu ya siku zote. Lakini kwa namna gani unaweza ukayabeba yale yaliyopo katika ulimwengu wa kiroho na ukayaishi katika maisha ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa Yesu Kristo kila kitu kilimalizika. Hilo ni swala la kwanza ambayo inabidi uweze kulijua. Lakini swala la pili ambayo inabidi uweze kulijua ni wewe lazima uweze kumkabidhi maisha yako yeye ambaye yeye atafanya kazi ndani yako, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa maana katika yeye tumepokea uokovu. Kwa nini? Kwa neema. Aliposulubiwa pale msalabani ndipo sisi tukapata uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope kwa lolote, haina haja ya kuteteleka sisi kama sisi, ila inabidi tuwe makini katika kuweza kujua yale yaliyofanyika na tuweze kuleta katika maisha ya kawaida.